Mwanamume mmoja mwenye umri wa makamo ameaga dunia baada ya kukanyagwa katika eneo la Salmond, barabara kuu ya Webuye kuelekea Malaba. Mike Kagungo na ukweli wa taarifa hiyo.
Kwa mujibu wa walioshuhudia kisa hicho, dereva wa trela alijaribu kukwepa pikipiki iliyokuwa imebeba mwenda zake baada ya pikipiki yao kugongwa na nyingine.
Hao jamaa walikuwa wanatoka Kanduyi wanaenda Sikata. So kufika hapa trailer ilikuwa ina overtake. Alafu huyu naye akagongana na pikipiki ingine. Na huyu jamaa akaanguka kwa barabara. Vile alianguka kwa barabara, trailer ilikuwa overtake, ilikuwa imeshafika. Ikalazimisha sasa imkanyake. Huyo driver wa trailer hakuwa na otherwise, ilibidi amkanyake. Lakini uzuri yenye ilikuwa huyo driver wa trailer hakutoroka. Alisimama hapo mpaka polisi vile wamekuja wakaangalia, alafu akachukua mwili ya marehemu jamaa ambaye amekufa.
Hata hivyo, mhudumu wa pikipiki hiyo alinusurika kifo bila jeraha lolote, huku mwili wa mwenda zake ukichukuliwa na maafisa wa polisi na kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi wafu mjini Bungoma. Ajali hii inaendeleza msururu wa visa vya ajali katika barabara hiyo, hiki kikiwa kisa cha nne katika muda wa juma moja.
Inatakana waweke bumps ama uweke hapa hata traffic police because trailer zinatokaga tu huko mbio na zingine zimesimama huko huko, hapa kanjia ni kadogo.
Wakazi sasa wanawataka madereva kuwa waangalifu barabarani. Hii inajiri huku msongamano mrefu wa matrela ukizidi kushuhudiwa katika barabara hiyo kufuatia zoezi la vipimo vya virusi vya korona mjini Malaba.
Waache kulumbana mambo ya chama ya Ford Kenya, wakuje hapa watu wasuluhishe mambo ya mwananchi wa kawaida.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiripotia TV47, mie ni Mike Kaguongo.
Na bila shaka wakati huu ni